Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo nakuletea mada inayosema dua hizi ndio zinamuunguza jini. Ni dua za kumuunguza jini wa aina yoyote, yani uunguzaji wa jini, kuunguza na kuua jini. Yani dua hizi ndio dua ambazo zinamuunguza na kumuua jini biidhnillahi taala. Huyu mwanachuoni huyu Usama Muhammad Al-Audhi, yeye katufundisha katika kitabu chake Al-Ilaji Sihri wal Masi Shetani, yeye katufundisha namna gani una jini wanaungua, jini wanaungua na kufa biidhnillah, majini wa aina yote, na yeye kaeleza namna gani wanakwisha kabisa kwenye miili. Watu tu udhaifu wetu sisi wenyewe, na watu wameshindwa kuitumia Qur'ani, watu wametafuta sababu nyingi sana baada ya kuwa wameshindwa kuitumia Qur'ani. Lakini Qur'ani ni maneno ya Allah, hayawezi akashindwa na kiumbe chochote. Kwa hiyo shekhe huyu katufundisha hapa katika kitabu chake hiki katika ukurasa wa 195. Niliwaambia hichi kitabu mkinunue, kipo kinapatikana Mtoro tu hapo. Nunueni kitabu hichi. Ukurasa wa 195. Wale ambao wameamua kubadilika, wale ambao mnafanya kazi za ruqya, jitahidini mpate kitabu hichi. Kama hamwezi kufasiri Kiarabu, viko vitabu vya Kiswahili, watu wamefasiri vitabu hivi, kaulize utapata na utapata faida, utahudumia watu kisheria na utakuwa strong na Allah atakulipa duniani na kesho akhera. Maana katika sadaka kubwa ni kuwapa watu afya, ni sadaka kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani inaunguza jini wa aina yoyote. Japo watu wengine wanasema kuna majini ambao hawawezi kuunguzwa na Qur'ani, mpaka unaoshangaa. Lakini shekhe huyu kaeleza namna gani wanaweza wakaungua wote, kaelimisha namna gani ya kuunguza. Nenda haraka haraka kulingana na muda wa kipindi. Amesema shekhe, amesema kaifiyatul harqu, kwamba aina za uunguzaji. Sasa anasema alharqu lahu aidatu tariqu mutaaddadat, kwamba kuunguza, uunguzaji wa hao mashetani hao majini hao uko wa aina nyingi. Anasema wa nahnu naktasiru ala tariqatain, na sisi tumegawanya katika njia mbili, tumewagawanya uunguzaji huu katika njia mbili. Njia ya kwanza anasema alharqu alamu, ni kuunguza kwa pamoja, yani kwa ujumla. Yani Qur'ani ziko sura, ziko aya zinawaunguza majini wa aina yote. Sasa mtu mwingine hapa anasema haiwezekani, kuna majini ambao hawezi kuungua kwa ruqya mpaka zitumike dawa, sijui mbinu nyingine zitumike, mpaka unawashangaa hawa wamejinasibisha na ushekhe pia, hawa wanaitenza nguvu Qur'ani, na watu wameamini hivyo kwamba kweli nimeshasomewa sana, nishasoma sana lakini sijapona. Hapana, kusoma sana kitu kingine, kupona kitu kingine. Kwa hiyo njia ya kwanza anasema alharqul am ni kuunguza kwa ujumla. Alafu ya pili anasema walharqul khaswa, kuunguza kwa maalumu, kwa aina fulani tu. Yani kwa mfano majini wa sampuli fulani wanaunguzwa na sura fulani na aya fulani, na jini wa pengine, kwa sababu majini hao kawagawa, ukiendelea katika kurasa zinaendelea mbele kapambanua majini wale, kuna Mayahudi, kuna Wakristo hawa, kuna majini hawa maasi wanaunguzwa kwa utaratibu. Kaelekeza kile kitu, nunueni kitabu hichi. Sasa mtu anakuletea hoja zake, anasema kuna majini ambao hawawezi kuungua, wana makabila tofauti, jini wa makabila fulani wanawadanganya tu. Yani usanii wa kutafuta pesa. Wamuogope Allah pia, na Allah ape hidayah hawa watu hawa. Wanaitenza nguvu Qur'ani, yani mpaka unashangaa kabisa kabisa. Ya wanakosea sana. Huwezi kuita Qur'ani haiwezi kushindwa kuunguza uchawi wa aina yoyote. Nawaambieni kabisa, uchawi wote unaunguzwa na Qur'ani. Jini wa aina yoyote anaunguzwa na Qur'ani. Aweje hivyo jinsi vyovyote atakavyokuwa anaunguzwa na Qur'ani. Kwa hiyo anasema alharqul amu, uunguzaji ule wa pamoja ni anasema.
Alula alharku alamu lahu khamsu tariqu, akasema kwanza kabisa uunguzaji wa pamoja una njia tano, huko katika aina tano wa uunguzaji wa pamoja, yani sura na aya zinaweza kumuunguza jini wa aina yoyote. Ya utaratibu anasema njia hizo zimegawanyika katika ni njia tano. Alula, njia ya kwanza, tariqul ula, tariqatul ula, njia ya kwanza anasema an yasma'u limaridha surati al-Baqara thalatha marati mutawaliyati fi jalsati wahida, kwamba mgonjwa asikilize surati al-Baqara mara tatu, thalatha marati, mara tatu, mtawaliyatu, kwa kufuatana, fi jalsati wahida, katika mkao mmoja. Yani mtu akae sehemu moja asikilize surati al-Baqara kwa kufuatana mara tatu, irudie mara tatu kwa kufuatana. Acheni uvivu Waislamu, tieni nia mambo haya. Ukitia nia ukatulia, ukasikiliza Qur'ani, ukafunga simu yako, yani simu isiwe na wewe unasikiliza Qur'ani, wewe ndio una mambo mengi, mara simu zinaingia, mara mtu anabisha hodi, mara wageni hawa, mara umeacha hapo, mara umerudi tena, mara hapana. Qur'ani sikilizwa kwa utulivu kabisa. Fa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mtaposoma Qur'ani watu waisikilize, waansitu, watulie, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa, mpate kukubaliwa hiyo dua yenu. Muwe na utulivu bwana, watu wajifungie ndani. Yani usema sasa huu ni muda wa dua, weka funga laini zako, sikiliza Qur'ani mtawaliati kwa kuzifuatane Qur'ani mara tatu sura al-Baqara. Yani ukatia nia lila na ukaamini maneno ya Allah hawezi kushindwa, Allah hawezi kushindwa. Mimi nishamwambia niondoshe, anakwisha tu. Jini wa aina yoyote, sijui kabila fulani, jini ana kabila fulani, jini sijui ana rangi gani, au wote uunguzaji huu Bakara hii inaunguza uchawi wa aina yoyote jamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuthibitishia, inagaragaza wachawi hii, lakini bado watu wetu wana mashaka eti kuna basi mambo mengine bana yanaumiza sana wakati mwingine. Sasa kama wewe ndio shekhe, wewe ndio media, wewe clip yako inatembea TikTok si wapi, inasema kwamba uunguzaji, kwamba kuna majini hawezi kupona kwa rukia, kuna majini wana makabila zima mpaka sijui zitumike sijui njia gani za kuwaunguza, mpaka unashangaa. Allah waongoze hawa, wanadhalilisha Qur'ani, wanaishusha Qur'ani hadhi yake, lakini wameshindwa tu. Yaani nawaambia Waislamu, hakuna uchawi unashindikana kwenye Qur'ani. Udhaifu tu wa nyinyi mnaosomewa, udhaifu na wasomaji wenu, basi basi, wala hamna kingine. Kwa hiyo anasema ameanza na hiyo ya kwanza, uunguzaji wa pamoja, kwamba usikilize sura Bakara mtawaliati fi jalsati wahida, yenye kufuatana kwa mkao mmoja, bi maana usitoke hapo, ulale hapo, iende irudi, iende irudi mara tatu, unatia nia. Wallahi lazima aishe tu shetani, hata kama atakuwa bado yupo, unabaki tu ni utaalamu namna gani wa kumfungua aishe kwenye mwili. Hicho ndicho watu wameshindwa, hicho tu ndio kimewashinda watu, wanahangaika bure. Namba mbili anasema ba yake, be yake anasema an yasma'u alqur'ani kulli fi yawmi wahida kamila bi tariqati alhadr مثل قراءة الشيخ علي جابر إمام المسجد الحرام. Anasema an yasma alquran kulli, asikilize mtu Qur'ani yote yote, kitabu chote, bimaana fi yaumi wahida, kwa siku moja, kamila, kamili kabisa, ikamilike Qur'ani yote, bi tariqati alhadri mithlu ni kwa njia ile ya katika kwa njia ile ya kurejea, yani iende iende, yani umetulia Qur'ani yote, ikitoka sura hii inakwenda sura hii, ikitoka sura hii inakwenda sura hii, inakwenda mpaka zinakwisha zote. Mithlu qira'ati Sheikh Ali Jabir, mfano wa kisomo au usomaji wa Sheikh Ali Jabir al-Imam Masjid al-Haram. Ni huyu ni imamu wa Masjid al-Haram Abdullah ibn Jabir. Huyu jina lake anaitwa Abdullah ibn Ali ibn Jabir, ni imamu wa msikiti wa Maka, mnamjua. Anasema mkitumia usomaji wake, kwa sababu ni usomaji uliotulia, ni usomaji unakwenda kwa vituo, ni usomaji usiokuwa na haraka, ukatulia sawasawa, ukasikiliza Qur'ani ya shekhe huyu na ukatia nia sawasawa, yani lazima uchawi utakwisha tu biidhnillahi taala. Jini ataungua tu aina yoyote bana, jini aina yoyote. Acheni mambo haya kudanganya danganya watu. Anasema Si yake anasema simaa ayati al-adhab fi al-Quran ma'a takrar ma yuwalu minha hatta yahriku, kwamba ni mtu asikilize aya za adhabu. Ziko aya za adhabu ndani ya Qur'ani, wanachuoni wameziainisha, hata yeye kaziainisha huko mbele. Una aya moja unaiandika, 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 ima unasomewa, ima unasikiliza. Unaweza ukaziondoa ukaziweka katika mpangilio wa kuzisikiliza. Pia inawezekana tu kompyuta inamaliza kila kitu, yani hizi simu zina kila kitu. Badilisha hizo aya, zipange sehemu moja katika audio, zisikilize. Asikilize aya za adhabu fil Qur'an, ndani ya Qur'an, ma takrar, pamoja na akariri, yani zikaririwe sana, sawa. Yula minha hata yahriku, maumivu makali atayapata huyo shetani wa kijini na mpaka ataungua. Alafu unadhoofisha maneno haya, unadhoofisha maneno haya, maneno yani unadhoofisha Qur'an, unasema kuna majini hawezi kuunguzwa na ruqya baba na Qur'an, mpaka eti kwa sababu ya makabila yao. Acheni mambo haya bwana, acheni udhaifu wenu, tunawaambia eti, lakini udhaifu wenu kwa sababu watu wamekosa uadilifu, watu sio wa kweli, watu wanatafuta pesa tu kabisa. Hiyo ndio imekuwa shida kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna shetani, hakuna jini anashindikana kuungua kwenye Qur'an, udhaifu wenu tu, udhaifu tu. Kwa hiyo anasema asikilize mpaka atapata maumivu. Yani unaweza ukapata wewe mgonjwa maumivu, sawa, yula minha, yani mpaka maumivu utayapata wewe na atayapata yule jini, hata yahriku, mpaka ataungua. Kwa hiyo unaweza ukahisi wakati unasoma Qur'ani, utahisi wewe ndio unaumwa. Isikusumbue hiyo. Wengi tunasomea dua, mtu anamfanya dua, mwili unamuuma sana, afu anaahirisha, inna lillahi. Unaona mtu kasomea dua siku moja akakimbia. Kakimbia, unaponaje sasa wewe? Yaani hujaumwa wewe, kaumwa jini katika mwili wako kaungua. Na kabaki kidogo tu anakwisha, lakini unakata tamaa. Ukihisi wewe umeumia baada ya Qur'ani, komaa. Komaa kabisa, utashangaa. Lazima aishe kabisa kabisa kabisa. Kila atakutenza nguvu, atakupa wasiwasi, atakuogopesha. Ndio sisi unasomea watu dua, watu wanakimbia, amalizi, anakimbia. Alafu huyu analalamika. Watu Waislamu mnalalamika nini? Wacheni kulalamika. Qur'ani inawaponya hii biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu, zisikilizwe aya za adhabu. Unaweza ima ukazisoma mwenyewe, ukaziandaa, ukazipanga sehemu moja, ukazisoma zote, au ukatengeneza mfumo wa audio ukawa unasikiliza. Kwa hiyo ni hizi aina tatu za uunguzaji wa pamoja zitumike sana kuunguza majini. Zitumieni sana kuzunguza majini, wala msiofu kabisa, wala msione kwamba haiwezekani. Kwa ndugu zangu, nimeona nianze kuleta hizi. Baada ya hii tutaendelea na njia tatu, njia nne mpaka njia tano. Hizi uunguzaji wa njia hizi mpaka njia tano tutazifikisha biidhnillah taala. Muda wa kipindi tumekwisha, lakini aminini kwamba Qur'ani inaunguza majini wa aina yote. Acheni kufuata mambo ya watu. Yaani shekhe huyu Shekhe Osama Muhammad Al-Audhi kafundisha aina za majini, rangi zao, kabila zao, sijui dini zao na namna gani wanaweza kuunguzwa. Lakini hapa anatuletea kwamba huu ni uunguzaji wa majini wa aina, wa uunguzaji wa jini wa aina yoyote. Yaani huu ni uunguzaji wa jini wa aina yoyote. Makabila, sijui na makabila, si nini nini, haiwezekani hawa mpaka kwa dawa hawa. Yaani Uislamu nao wanaona hivyo, unaona kabisa wamelegea, hawawezi kweli wa Qur'ani, wanaona kweli tumesomewa sana, tumesoma sana. Yaani kutokupona kwako ni udhaifu wako na yule anayekusomea, udhaifu wako wa kiimani na ikhlas basi, na utaalamu wa kumuondoa huyu shetani. Sasa wewe ukiona umesomewa sana, tafuta watu sasa ambao wako vizuri. Nakwambia ati lazima anaisha tu jini. Hakuna uchawi unashindikana kwenye Qur'ani, haupo. Hakuna ugonjwa umeshindikana kwenye Qur'ani, haupo. Nawaambieni kabisa. Hakuna eti kuna mtu anaumwa au imeshindikana, hamna, udhaifu tu, udhaifu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana, tutumie utaratibu huu, tusikilize aya hizi, tusikilize sura al-Baqara hii mtawaliati zifuatane mara tatu.